Asante sana bwana kwa wale watu wangu wa nguvu ambao mnaendelea kusubscribe katika channel yangu ya Rick Empire, lakini bila kusahau Pro Digital Pix Production. Kipindi cha Interview Day kokote ukiingia unaenda kukifuata. Cha kufanya basi, kama hoja dondosha dola lako pale, unaingia alafu una subscribe, mambo yanakuwa poa. Usisahau kuweka alama ya kengele ili kupata update zote, au sio bwana? Jana tulikuwa kwenye Miss Dodoma, tukaona yale yote ambayo yameweza kutokea pale, na mpaka mwisho siku tukamjua yule mkali ambaye alienda kuiwakilisha vyema kabisa Miss Dodoma 2018. Naitwa Rick Empire, leo niko na Jack Charles. Utaenda kumjua kwa mengi sana pale ambapo utaenda kupiga naye story mbili tatu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram, unaandika Rick_Empire, lakini bila kusahau mtu ambaye yuko nyuma kamera ni Official Cheli, anapatikana pia vyema kabisa, au sio bwana? Mambo vipi Jackie?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Nenda kwanza mbele ya screen alafu waambie watu vyema kabisa. Pengine watu wanajua tu ni Jack Charles, lakini hawajui Jack Charles anafanya nini.
Okay. Mi naitwa Jacqueline Charles, lakini pia watu wananifahamu kama Jack Charles, AK47, your favorite girl, the baddest one. Mi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nachukua degree ya theater and film ambapo ni masuala ya maonyesho ya jukwaani, lakini pia utengenezaji wa filamu. Niko mwaka wa pili, lakini pia vile vile ni mtangazaji. Natangaza pale AFM 92.9 ambayo iko hapa hapa Dodoma. Yeah.
Noma sana kama umeshakwisha kusikia vyote hivyo. Tumeona umetaja vitu vingi sana. Kuna filamu yote ambayo umeshaweza kuiandaa mpaka sasa?
Hapana, ambayo filamu ambazo tunaziandaa kwa sasa hivi ni zile za kichuo tu, kazi za chuo basi, lakini filamu ya kusema kwamba iende nje kwenye mauzo hapana, bado kabisa. Ila mimi sipo huko sana. Yeah, hiyo nafanya kwa ajili ya kusoma tu.
Swali la kizushi. Kama unafanya kwa ajili ya kusoma, ulifikiria nini kufanya kitu kama hicho hapo? Kwa nini usingechagua labda faculty nyingine ya kusoma?
Okay. Wakati nachagua chuo, kumbuka ilikuwa 2016, mi nimesoma diploma ya ICT. Kwa hivyo wakati nataka kwenda chuo degree, nilikuwa tayari nishaingia kwenye masuala ya utangazaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende nikasome degree ya journalism, ila ikawa ngumu kwa sababu walikuwa wanahitaji kwamba kitu ambacho umekisoma before ndo uende nacho mpaka degree. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenye ICT. Bahati nzuri nilipofika Chuo Kikuu cha Dodoma nikabadilisha kozi, ndo nikaenda kuchagua kitu hiko ambacho ni theater and film, kwa sababu kinaunganisha vitu vingi sana. Yani humo ndani kuna utengenezaji wa filamu, radio production and all the stuff. Yes. Yeah.
Okay, tunarudi pale kwenye utangazaji tena. Mimi kuna swali nataka nikupe. Tunaona kwamba watu wengi sana siku hizi wanafanya utangazaji kama wengine ni kipawa, lakini kuna wengine wana art kufanya hii kitu. Lakini tunaamini once ukiwa na passion from your heart unaweza ukafanya kitu afu kikawa bora zaidi. Unaongeleaje kwa wale watu ambao mtu anafanya kwa kukop kitu fulani, au tunasikia siku hizi hata kwenye mitandao kwenye nini kwamba watu fulani wanafanya kama watu fulani? Hii kwako wewe unaionaje au unawashauri nini pia?
Kwanza mimi kama mimi sipendi watu ambao wanakopi, yani kwenye kitu chochote kile, sio kwenye utangazaji tu, yani hata kwenye lifestyle, yani mtu unakuta anakopi maisha ya mtu fulani ili awe kama fulani, what for? Kwa hiyo kwenye upande wa utangazaji iko kitu nimekiona sana, yani kipo, unakuta mtu anafanya kitu kwa sababu labda anatamani kuwa maarufu au anafanya kitu ili mradi apenye tu, yani ajulikane na vitu kama hivyo, lakini sio poa. Fanya kitu kama unapenda kufanya kile kitu, lakini kuwa wewe, be unique, kwa sababu unapokuwa unique watu ndo wanaanza kukutafuta na kuangalia. Lakini kila mtu akiwa kama wewe, sidhani kama watu watakuwa watabadha kukuangalia, kwa sababu wanajua kabisa kwamba nikimwangalia Rick sasa hivi ni mtu fulani ambaye namwangalia kila siku. Kwa hiyo utakuwa umpi mtu ile attention ya kuweza kukuangalia ama kukutafuta kila siku kwamba leo kaeka kitu fulani, ameweka kitu gani, ameweka kitu gani. Kwa hiyo jaribu kuwa unique ili watu waweze kukujua, na kama unapenda kufanya kitu fulani, either ni utangazaji ama chochote kile, usikopi, yani kuwa wewe, be real, hivyo tu, yeah.
Be real ndo Jack Charles kitu anachoweza kukwambia. Kwa hiyo ukiwa na kipaji chako, jaribu kukiweka vile ambavyo wewe unataka na uwe wewe kama wewe. Kufanya utangazaji, nani alikuinspire kufanya kitu?
Wapo watu wengi sana, ila nakumbuka ni zamani sana kipindi East Africa TV ndio inaanzishwa na mtu kipindi kilichokuwepogi kipindi hicho kilikuwa kipindi fulani hivi, yani it's like mtu anapita mtaani anawahoji watu wanachagua nyimbo inakuwa played pale. Na mtu ambaye alikuwa anafanya hivyo alikuwa ni Sekion David kama watu wanamfahamu. Kwa hiyo nilikuwa mdogo, nilikuwa primary nakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa kila ikifika jioni lazima niangalie TV. Na muangalia pale afu naenda naiga sasa na mimi nafanya pale nyumbani na wahoji watu na vitu kama hivyo. Lakini pia nilikuwa nasikiliza sana kipindi cha watoto cha Chuchuchu, kipindi hicho marehemu Amina Chifupa alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni watu wengi sana kipindi hicho walikuwa wanani-inspire, ila baadaye sasa DJ Feti ndio mtu ambaye akani-inspire zaidi mimi kuweza kuingia katika tasnia hii ya utangazaji. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye ameni-inspire zaidi na zaidi. Yes.
Lakini pia unawezaje kuhandle masomo yako? Tunaona kwamba chuo kikuu mambo yanakuwa mengi sana, kuna vitu vingi sana. Unawezaje kuhandle na huku ukiwa mtangazaji unafanya kazi katika radio station?
Mimi naamini kama kuna kitu unakipenda na unakifanya kwa moyo wote, lazima muda utakuwepo. Yaani haijalishi umebanwa kiasi gani, lazima muda utakuwepo. Naweza kuhandle hivyo kwa sababu kwanza kipindi ambacho nakifanya redioni ni kipindi ambacho kinafanyika weekend, ambayo ni Jumapili tu kuanzia saa 7 hadi saa 9. Kwa hiyo napata muda kwa sababu ni weekend, japo kuna wakati labda inakuwa natakiwa darasani kwa sababu sisi masomo yetu mengi ni ya practical. Kwa hivyo inaniwiaga vigumu kidogo sana, lakini sio kwa asilimia kubwa, ila na uwezo wa kuhandle kwa sababu unajua ni timetable yangu naipanga vipi, nafanya vipi ili niweze kufanya kitu ambacho nakipenda.
Ilikuwaje kupata kazi katika radio station? Ilikuwa ni kwa sababu umefika chuoni au kuna kitu kilifanyika hapo kati mpaka wewe ukawa mtangazaji wa radio station?
Kwa AFM hapa nilifika nilipokuwa first year, nakumbuka mwaka 2017 kuna dada mmoja anaitwa Jessie Teddy. Alinitafuta kwa sababu mimi napenda sana kuweka vitu kwenye Instagram account yangu. Yaani chochote kile ambacho nakifanya kwenye masuala ya utangazaji napenda sana kukiweka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ame go through Instagram account yangu akaona ni vitu gani ambavyo nimevifanya before katika vituo ambavyo nilikuwepo. Kwa hiyo akanifuata DM akaniambia, nimeona unafanya kitu fulani, alafu mimi natangaza AFM, kwa hiyo itakuwaje kama ukija kufanya pale. Kwa hiyo akanitafuta, tukaenda tukaongea, nikakubali kufanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, alafu kipindi ambacho nilichopewa ni kuhusiana na wanafunzi, kwa hiyo ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kunitafuta kuniambia kwamba kuna nafasi ya kufanya pale. So ilikuwa hivyo.
Okay. Asante sana bwana. Bado tuko na Jack Charles na anazidi kukupa vitu ambavyo pengine yeye vimeweza kumfanikisha mpaka akafika hapo alipofika. Je, ni romance gani ambayo kwako yani ilikukera, yani ikakuchefua mpaka ukaona da, bwana, kwa nini mimi yani? Ilikuwaje?
Sikumbuki kama kuna kitu kama hiko, yani kwenye upande wa maisha, yani maisha yangu
Ya, yani maisha yako ya chuo au hata ulivyopata kazi radio station na nini, skendo gani ambayo kwako yani ilikukera, yani ikakuumiza, alafu si unajua tena zile mtu anaongea lakini kwako nakuwa is not true, au hata kama ni ukweli lakini mtu anapeleka kivingine, ilikuwaje kwako?
kiukweli hapana, bado, labda kwa sababu bado sijawa star. Nikishakuwa star maybe zitatokea, lakini mpaka sasa hivi hapana, bado, yani hamna rumors zozote ambazo zimetokea, hakuna.
Vipi kusumbuliwa DM, mtu unakuta yani anakufuata tu yani kwa usumbufu wowote ule, inakuwaje kwako?
Usumbufu ambao naupata actually ni kutoka kwa vijana ambao wanapenda kitu ambacho nakifanya, kwa sababu yani watu wananifuata na mimi nakuwa na inspire, japo sijui kwa njia gani. Unajua mtu anapokuangalia ndo anajua wewe unamuinspire kwa njia ipi. Kwa hiyo usumbufu siwezi nikaita usumbufu actually, kwa sababu mtu anakutafuta anatamani yani ajue yani umefikaje pale, umefanya fanya vipi. Kwa hiyo message nyingi za Instagram sana sana, kwa sababu namba yangu sijaiweka pale. Kwa hiyo ni DM pale, ni watu tu yani ile kwamba mimi natamani kufanya kama hivyo, wewe umefanyaje? Nitafutie kazi hapo unapofanya. Fanya sijui yani ni hizo jinsi watu wanavyotaka kufanya kazi za utangazaji. So najitahidi kwa upande wangu kuwasaidia labda kimawazo, ushauri, yeah, ni hivyo tu.
Unawashauri nini watu ambao wanaweza wakawa wanaanzisha labda hizi charity kwa ajili ya kusaidia aidha ni watoto yatima au watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini mwisho wa siku wanageuza kwao kama mtaji na kufanya mambo yao mengine? Unawaambiaje kuhusiana na hawa watu?
Kwanza sio poa, sio poa kabisa, kwa sababu kama umeamua kutumia hiyo neno charity kwamba unataka kusaidia watu ambao hawajiwezi, basi ifanye iwe kweli, kwa sababu kuna watu wanajitoa behind you. Kuna watu ambao unatangaza nataka kufanya charity niende sehemu fulani, kwa hiyo kuna watu watajitoa huku nyuma. Mtu alikuwa labda anatamani Kufanya kile kitu, lakini alikuwa hajui anaanzia wapi. Kwa hiyo kupitia wewe anaamua sasa na yeye kutoa msaada wake, lakini wakuta sasa msaada inatolewa labda mtu hasa hasa kwenye pesa. Kwenye pesa pale unakuta mtu labda amepewa labda 50,000, anatoa 30, 20 ndo anaipeleka. Kwa hiyo yani wanafanya kama mtaji. Of course vitu kama hivyo vipo, lakini sio vizuri. Jaribu kufikiria ni kitu gani ambacho umekianzisha, kina impact gani kwenye jamii, unaendaje kusaidia jamii. Kwa hiyo wafikirie sana sana kwenye kuisaidia jamii kama jinsi ambavyo hizo title ambazo za charity zinasema. Kwa hiyo wasifanye wiziwizi, waache mambo ya wiziwizi. Yeah.
Acheni mambo ya wizi bwana, ndio vitu ambavyo Jack Charles ameshaweza kukwambia. Kama ukijitoa kusaidia, basi saidia kwa moyo ulio mkunjufu. Naamini hata Mungu wa mbinguni pia naye anaweza akakupa baraka zake, au sio bwana? Rick_Empire ndo IG account, nikimaanisha Instagram account. Unaingia pale unatufollow na sisi tutakufollow back, utaendelea kupata update zote, lakini bila kusahau Cruise Perfect Director anapatikana pia on IG, Official Cheli, wote wanapatikana hivyo, au sio bwana? Lakini pia ingia katika YouTube channel yetu Pro Digital Pix Production, lakini bila kusahau Rick Empire, vyote hivi unaenda kuvipata, alafu mambo yanakuwa poa sana, au sio bwana? Jack Charles, mimi bwana nina maswali ya kizushi na wewe utakuwa tayari kabisa?
Sawa. Uko tayari Kabisa.
Haina noma. Lini mara yako ya mwisho kulia?
Kulia?
Yeah.
Sikumbuki.
Kwa nini ukumbuki?
Sijalia siku nyingi.
Sababu ambayo ilikufanya labda ukaliaga huko zamani?
Labda kwenye movie zetu za darasani.
Movie za darasani?
Yes, kwenye hizi filamu ambazo tunazitengeneza darasani kama part ya masomo. Humo ndo nimelia. Ila kulia hivi kawaida, hapana.
Unawapenda madada poa?
Madada poa ndo watu gani?
Watu ambao wanajiuza barabarani.
Hapana, sipendi kabisa. Yaani kwanza sipendi kuwaona kwa sababu kuna mtaa hapa Dodoma ukipita, yani kuna mida fulani hivi lazima ukutane nao, afu unakuta wengine ni wadogo umri kama wangu, yani aisee. No, yani nikiwa napita namwambiaga kabisa boda boda usinipitishe njia hii. Yani sipendi kabisa yani kwanza kuwaona, yani sijui najisikiaje.
Unawashauri nini labda?
Watafute tu kazi za kufanya, yani sio poa yani kufanya hicho ambacho anakifanya sio kitu poa. Yani watafute, kuna vitu vingi sana vya kufanya watu ambao wanaweza wakafanya na vikawaingizia kipato. Kwa hiyo wasifanye hivyo vitu, sio vizuri.
Ukipewa nafasi ya kumzungumzia mambo matatu msanii Harmonize, wewe utamzungumziaje?
Du. Kwa nini Harmonize?
Pengine labda ni msanii ambaye ana trend sana, alafu watu wengine watahitaji kujua wewe kama Jack Charles, a radio presenter, unamzungumziaje ukipewa nafasi ya kumzungumzia?
Mimi naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye ana hustle, ana struggle, kwa sababu watu wote tumekuwa ni mashahidi wa pale ambapo ametoka na alipo sasa hivi. Kwa hiyo anajituma, anafanya kazi nzuri, so he's doing good. Kwa hiyo yeah, hivyo tu yani naweza.
Ni siku gani ambayo ulitumia kiasi kikubwa sana cha pesa afu siku moja ukakaa ukafikiria ukasema walai bora ile hela ingebaki? Na ilikuwa shilingi ngapi?
I say ilikuwa nadhani labda sijui ilikuwa shilingi ngapi. Kama 50,000 hivi. Naenda kununua nguo huku. Mimi hivyo, kwa hiyo unaweza kukuta nguo ambayo
Kweli pain ya ajabu.
Yani kiasi fulani, kwa sababu yani nilikuwa nasema afu ilikuwa ni kipindi ambacho nakaribia kurudi nyumbani likizo. Kwa hiyo sasa nimenunulia nini? Sasa ningesubiri ningeenda Dar nikanunua nguo nyingi tu kuliko hela ambayo jamaa, mimi siwezi kuwashauri chochote kwa sababu mapenzi hayachagui kwa jinsi watu wanavyosema, hayachagui umri, hauangalii umri kwamba sijui huyu mkubwa huyu mdogo. Kwa hiyo yani sijui, ila mtu kama anaona ndio sehemu ambayo yeye anapata furaha basi sawa.
Una boy lover?
Nina boyfriend, sina boy lover.
Noma sana. Swali la kimtego, ushawahi kumpa shilingi ngapi labda ukamwambia just take it, yani a gift?
Ya nini sasa?
Zawadi.
Zawadi hela?
Yeah.
Hapana.
Kwa nini?
Hela, yani sidhani kama hela ni Vitu ambavyo havina msingi, hawezi kukumbuka kwamba nilipewa hela nikaenda nikafanya kitu fulani.
Hiki hapa yani most ni shingapi?
Nina kiatu cha vingine vyote 20,000. Yeah.
Noma sana bwana. Tuko tunapiga story tu za hapa na pale, au sio bwana? Lakini once tukiwa tunamaliza, Jack Charles, mimi nataka uende zamu yako sasa ukawaambie watu maybe on social network, lakini pia labda kuna fans wengine ambao wanahitaji kuwa karibu sana na wewe. Ukiachana labda mwanzo umeshaanza kuambia wanaweza wakaku-DM na nini, labda pengine kuna kitu ambacho ulikuwa unaweza ukakianzisha ili kuwakutanisha watu karibu. Hii ndio fursa
Okay. Mimi cha kuweza kuambia kwanza wale watu ambao wana ndoto ya kufanya labda utangazaji, kwanza wajitahidi kujua kufanya nini. Ambaye anasoma pale chuoni alinifuata akaniambia, sister, mimi napenda kufanya utangazaji. Ikatokea fursa pale
kichwani, alafu unaendelea kufanya kitu ambacho zaidi. IG yako,
Instagram na Charles JACKIE CHARLZ, Jackie Charles pale ukinifollow utaona vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya.
YouTube channel.
YouTube channel inaitwa The Campus, the underscore, alafu unaacha nafasi unaandika campus, itapita tu hapo chini.
Noma sana. Tulikuwa na Jack Charles, huyu hapa ni presenter wa AFM, lakini kipindi ambacho anakiendesha pa redioni Campus Concert, Campus Connect. Basi kinafanyika kila siku ya Jumapili. Unatega sikio lako 98,
92.9
oh, ni 92.9 AFM. Unakuwa unaenda kupata saa ngapi kinakuwa?
Kuanzia saa 7 hadi saa 9 Jumapili.
Saa 7 hadi saa 9 unaenda kupata mchongo uwapo, au sio bwana? Ulikuwa na mimi Rick Empire, nyuma ya kamera Official Cheli, lakini bila kusahau Cruise Perfect. Tuendelea kuwapa shout out sana Havana kwa location kali, lakini pia ukija hapa unapata vitu vizuri, mambo ya kunywa kunywa nini, chakula, dondoka Havana, yote yanakuwa yanaenda sawia. Photo Chamber pia kwa picha kali, shout out kwao. Mpaka next time, yeah.